Nimeona Waithera ameanza kwenda kwa mapodcast akisema vile ana miss Rapcha. Nikacheka tu. Oh, you know, I don't want to sound gay, but I really miss that dude, yo. Yo. Waithera, you don't miss that dude. Waithera, umekaa hivi ukarealize you are a boring human being. Watu wataki kukuona, una bore. Another thing Waithera amerealize ni numbers zinaenda chini. Waithera, people used to watch that show because Rapcha alikuanga hapo ndani. Rapcha ndo alikuanga heartbeat ya hiyo show, lakini ulifail kunotice hiyo. Sahi ni too late. Rapcha ashafungua show yake na inafanya fiti na watu wana vibe na yeye. Waithera, it's too late. Kitu unaweza fanya sahi Waithera, pigia Abel Mutua. Si ulikuwa unapigia Abel Mutua beste yako akiwa hapo, beste yako ule anaacha vitu anafanya. Unajua Rapcha ni mzazi. Rapcha ako na watoto vijana, alikuwa anaacha kitu anafanya, anakuja show yako, unanipata show yako, lakini uko na audacity ya kupigia Abel Mutua kusomea Rapcha mbele ya Abel Mutua. Abel Mutua hata hakujangi kwa show yako. Abel Mutua anakuanga na show yake. Unafikiri wale watu wanafanyia Abel Mutua kazi, wale Abel Mutua ameandika wanamfanyianga huko, unafikiri Abel Mutua anaweza pigia mtu mwingine sawa, aanze kuwasengenya ama kuwasomea na anaongea na huyu mtu zi? Abel Mutua ako na akili, aunaga akili. Sasa pigia Abel Mutua. Mm. Numbers are going down, bro. You are a boring human being. Watu wapendi kukuwatch na huyo mkativoi wako, huyo mkamba wako. Na Waithera, ungekuwa mtu unaamini Mungu ama unasoma Biblia, mi huambia kitu moja. Sometimes si lazima ukuwe umeokoka ndo usome Bible. Bible inakuanga kitabu ya wisdom. Unanipata? Bible ndo kitabu famous kwa world yote. So sometimes ni best kusoma Bible. Ecclesiastes, yani kuna tu verse zingine as a human being zinaweza kukusaidia. Waithera, acha nikusomee Galatians 5:22, fruits of the Holy Spirit. Aya, tuende polepole. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness and faithfulness. Ungekuwa unajua hizi vitu, haunge treat Rapcha vile ulimtreat. Unanipata? Ungekuwa unajua hizi vitu, haunge treat Rapcha vile ulimtreat. Imagine kitu sad sana. Waithera alitreat Rapcha vibaya because ya Kalikabodi. Mi nashangaanga hata kuna watu, mi nawaambia, mu kutana na video za Waithera kwa internet, lakini siwezi kaa hivi nione Waithera because najua ule mtu pale akili hakuna. Sawa, umzee alitreat Rapcha vibaya juu ya Kalikabodi. Bado inarudi kwa point yangu. Rapcha ni mtu ako na watoto. Rapcha ni mtu anaingianga kwake anaitwa daddy. But huyu mzee anaachanga kazi yake kukuja kwa show yako. Kalikabodi afanyagi hiyo. Rapcha anakaanga na yeye akifanya na hizo content zako za ufedule. Kalikabodi na Abel Mutua hawafanyangi hivyo. Hata wewe mtu tu uko na common sense. Jiweke sasa, we ni Waithera. Kuna Kalikabodi hapa na Abel Mutua na kuna Rapcha. Mtu amekusaidia kugrow brand, kujulikana, kupata hizo opportunity zote uko nazo kwa maisha, utasaidi na nani? Niliwaambia Kalikabodi kama hakufundishi kufuafua, achana naye. Imagine huyu jamaa alichoose Kalikabodi over Rapcha. Ni sad sana Waithera. Ni sad. Unaona, kuna kitu moja muwaambia. Waithera ni fala. Hiyo mimi niko sure na najua. Na Rapcha ni mtu amekaa mtaani. Unaona sisi watu wa mtaa, mtu amekaa mtaa ya ukweli. Afadhali unipige ama tufight unishinde kuliko unidharau. Hakuna kitu mbaya kwa hii life kama mtu kukudharau. Unaniget? Alafu mtu unajaribu kusaidia.
Hakuna kitu mbaya mbaya mbaya. Mtu wa mtaa anaweza kukusamea, hey, uliniswagia, uliswaga demu yangu, sawa. Tunaishi tu sisi ni maboys, tunajua huyo dem ndo maliability, sawa, tunaachana hiyo story. Ah, tulifight, tunaishi tu sisi ni maboys, lakini madharau, mm-mm. Madharau ni kucross line. Alafu mimi nilikuwa nasikia hizo conversation jo, bro, we ni mtu jaribu atheist wakikuwa chini uende nani? Because sisi watu tuna believe Mungu yuko. Tukiwa chini sometimes tunaomba, unaget God anaku revive, anakupatia power. Sijui atheist wanaendanga wapi, na hiyo ndo shida Waithera. Lazima utap in kwa higher power, na wewe sijui higher power yako ni gani? Ni ya ufala. We ni mtu uko na madharau na uko na kiburi. Waithera, angalia vile ulifanyia ule Polo na ukakuja, yani mi nashanganga Waithera, hata wewe unaweza mentor youth mgani? Tuongee tu ukweli, juu vile unaongeanga unakuanga tu mtu wa kifedule. Sasa ulidharau mtu anakusaidia kuweka chakula kwa meza, because Waithera, bila hiyo show yako haungekuwa kitu. Alafu niliwaambia kitu ingine Waithera alikuwa na try kudo, na hii ni fact. Waithera, vile Andrew Kinembe alitoka kwa internet, Waithera alikuwa anataka kufanya ni kama ata gatekeep hizi ma podcast ile anapenda, yani yeye ndo kusema hiyo iko. Unajua Waithera ni mtu wa 19, siwezi sema 65, ni mtu wa juzi juzi tu, lakini watu wa radio wale walikuwa na gatekeep ngoma za watu, walikuwa na gatekeep watu kama hapendi mtu, lakini hii ni internet bro, we si Mark Zuckerberg, we si mwenye YouTube, we si Elon Musk. Hakuna kitu inauma Waithera kama hiyo, hana power. Unanipata? Waithera alikuwa anajaribu ku gatekeep. Hii mneti mimi ndo mtaniona sana. Hii mneti mimi ndo nachagua nani ndo content yake inasonga, nani haisongi. Nani alikuwa anafikiria Rapcha anaweza toka huko aanze kitu yake na ipick na Rapcha iko sawa. Rapcha ni vibe. Mi nawaambia mtu yoyote amesikia Rapcha kwa radio na ni mtu mjanja atakubali Rapcha ni vibe. Kuongea tu hivi, hata hiyo podcast Rapcha, hata naonaga ni kama tu yule Rapcha anakwanga ametulia. Unajua sahii lazima akae mdecent mdecent, lakini Rapcha hata kuongea hivi, Rapcha ni comedian, ye ni vibe. Kuna ngoma ingine Waithera, reggae reggae, najua unasikianga, gospel ndo usikiangi. Eh? You never know what you got till it's gone. It's too late bro. Umeenda kulia huko kwa podcast ya Tumbwekse. I missed that dude. I don't want to sound gay. Yes, we know. Me, I know you're not gay. But you're in pain. Numbers are going down. Angalieni, unajua kuna mapodcast zingine ukiwatch, saa ingine kama podcast iko na host wawili, saa ingine huyu host mwingine anaweza sema kitu moja hatari ama kitu mzuri na itrend. Huyu mtu anakuanga kwa hii podcast ya Waithera, huyu Kativoi Umkamba, ashaisema nini? Yani ikatrend ama kitu ya maana. Huyu mzee hata si, yani ushaiangalianga hivi mtu ni kama unaangalia a blank piece of paper. Hivyo ndo muona huyo jamaa anakuanga na Waithera kwa hiyo show, a blank piece of paper. Yani ni mtu ana vibe, ana life. Pigia Kalikabodi sahi. Unanipata? Ni ufala tu bro. Eh? Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Waithera umeshindwa kuwa humble. Tuambiane ni tu ukweli. Waithera umeshindwa kuwa humble. Waithera ni ule msee. Mliona video ule msee wa Prado akigonga mtu wa online cab. Na mimi nashangaa kwani vile ma DCI huwa haraka haraka kushika watu tunaona huku kwa nini kwa social media ama zina trend. Nashangaa huyu mjamaa alikanyaga huyo msee wa online cab bado hajashikwa. Kiburi. Eh? Sikuwa na expect Waithera na kiburi yake yote atafinywa mahali kwa kona, akuja aanze kulialia hivyo. Sikuwa na expect, lakini kitu nilikuwa najua ni Mungu lazima akuchape kiboko.
Unanipata? Nilikuwa najua Mungu lazima akuchape kiboko because ulikuwa umekuja na madharau sana. Eh? Unadharau watu wa internet na watu wa internet ndo wamekumake. Hata wale watu wanakuanga kwa podcast ya nani, ya Rapcha au maguest na ule mtu mwingine Rapcha na ustigi naye hiyo show, wako wawili, kuna moja anakuanga na dread na huyu mwingine wanakuanga na vibe kushinda huyo Kativoi wako. Waithera, learn kuishi na watu. Umefanya hizi vitu zako vile unafanya hizo miaka zote, na wapi zimekufikisha, Waithera? Hakuna pale zimekufikisha, zimekufikisha tu hapo kwa podcast. Because Waithera, wewe unajua wewe ni mtu wa tene. Watu Waithera alikuanga nafanya nao mboka kitambo. Point yangu ni wengi wao wako kwa maofisi, wameandika watu, wameshikilia position kubwa kubwa za entertainment. Waithera ameshikilia tu loggings za YouTube na conversation zingine za ufedule tu sana za kupima watu. Waithera hata achangi guest, akwe guest. Hiyo siku ungeacha tu Polo Kimani na hiyo jasho yake aongee akili yake. Hiyo ndo maana ya podcast. So wewe unakuanga hapo daily. Lakini ulikuwa unataka bado kucontrol Polo Kimani. Waithera, whether you like it or not, uli lose Polo Kimani kama fan. Na whether you like it or not, Polo Kimani unafaa kujua pia ako na watu wa saba wanane wanamfollow na wanaamini vitu Polo Kimani anasema. Mi nawaambiaga afadhali watu waongee vibaya juu yako, lakini hawajai kumeet. Mnanipata? Watu waongee tu, unajua hawajai kumeet, so hawajui wewe uko aje, hawajui tabia yako, hawajui wewe uaktaje. Lakini the moment umemeet watu hivi na wakakaa na wewe, alafu wanaenda kuongea vibaya juu yako huko, alafu unakuja unasema yes, nilimwambia hivyo, hiyo ni mbaya, hiyo inakuchomea. Lakini watu wakiongeanga, najua hawajui the real you, hiyo iko sawa. But ya Waithera tunajua because alitukonfirmia, alidharau Polo Kimani. Polo Kimani ni human being. Polo Kimani ako na akili yake. Mi sahii nikileta hapa guest, ndaacha guest aongee akili yake. Tujaribu kuona vitu na macho ya guest, si guest tena aongee kama mimi. Mnaona tu vitu na macho yangu, na mimi ndo nakuanga hapa kwa hii podcast. I make sense? Unanipata? Jaribu saa ingine usome Biblia, Waithera. Hiyo ndo kitu nakwambia, inaweza kukusaidia mali pawili patatu. Wewe ni mtu hadi saa hii watu wengi sana kwa entertainment hawakupendi juu ya utiaji yako. Kazi tu ni kuambia vijana vile kunyonga ni sawa. Change your ways, my brother. Doing the same thing over and over again and expecting different results is madness. Are you mad? Because Waithera, ungekuwa mwanaume ukweli na ungekuwa unajitambua, aungeongea juu hivyo juu ya Rapcha. Mi siwezi. Mi nikishakatiana na mtu siwezi kuja hata kusema nimemiss. Hai aje? Uja miss ni pesa. Vibe. Views. Umemiss pesa. Tunakujua we ni money oriented person. Umemiss pesa vile inaenda chini, vibe inaenda chini. Chuja huyo Kativoi. Utafute mtu mwingine. Ule ako na vibe. Lakini hata sasa vile ulishachoma na madharau, nani anaweza kubali kukuja kuwork na Waithera? Nani anaweza kubali kwenda kufanya podcast na Waithera? Kama Rapcha, mtu mmetoana naye mbali, ulimdharau hivyo juu ya Abel Mutua, mtu ako na show yake na Kalikabodi. Mimi nilikuwa nafikiri hata unatetea Kalikabodi, tutakuona amekupatia servants quarter pale unaishi. Unajua kuna vitu zingine ukiona mwanaume anafanya, utajiuliza ama mtu ako na agenda ingine hatuoni, alafu baadaye baadaye juu mwanaume alifanya hii kitu ya ufala, tunaona kumbe alikuwa anataka kwenda hapo. Lakini wewe sijakuona ukienda kuishi na Kalikabodi. Rapcha hawezi karudi huko kwa show yako hata kwa dawa. Unafaa kujua hiyo. Sasa sijui hata unaongea ongea nini, unazidi tu kujishukishia. Hiyo heshima umebaki nayo kidogo ya atheist, kaa nayo. Rapcha hawezi, hawezi, kwani Rapcha ni fala? Eh? Yaani inaweza nishangaza sana, lakini ile wisdom kidogo niko nayo, Rapcha hawezi. Rapcha ashapata platform yake na inasonga Vizuri vipedeje, conversations za Rapcha zinaweza. Rapcha akiongea tunamsikia because tuko na connection. Real is real. Rapcha angekuwa fala, unajua Waithera alikuwa anafikiria atazushia Rapcha, afu Rapcha, ah, sawa Waithera, sawa ndaka tu. Eh, zi bro, internet si yako bro. Internet si yako. Internet si yako. Hata mimi saa hii yani sijui nikuambiaje, but internet si yako. Na hii mambo wacha nikuambie ni ya Mungu. Usidharau mtu leo, kesho unaweza enda kumwomba usaidizi, na hizo ni vitu mingi my nigga una fail kunotice. You cannot get keep kwa internet. Wasanii sahii wanatoka bila kupitia radio, bila kupitia TV. Hauwezi get keep. Hiyo ndo kitu Waithera alikuwa anajua kwa akili yake, ah, Rapcha haizi do kitu bila mimi. Rapcha haizi do. Rapcha haizi do. Bro, easy. Humble yourself bro. Try usome Bible. Unasemanga uko na wisdom. Kuna reason Bible ndo kitabu inajulikana sana around the world. Kuna reason. Nakia, try usome tu verse za wisdom na utapata wisdom ya kudeal na wanaume. Ogopa wanaume Waithera. Wanaume, usiwahi dharau mwanaume. Usiwahi Waithera, hiyo nakukataza for free. Usiwahi dharau mwanaume. Mwanaume unaweza muona hapa leo, kesho pale. Kwanza mwanaume ako town na ni mjanja, usiwahi. Unanipata? Usiwahi. Ndo nasema afadhali usiwahi interact na huyo mwanaume, hata kama unamchukia, usiwahi interact na yeye ajue unamdharau, na usiwahi onesha watu unamdharau. Hapo uko safe because siku ile utataka usaidizi utaenda kwake, hakuna mtu anajua. Lakini wewe na kiburi yako unakuja hadi unasema mbele ya kamera. Ah, Waithera, fanya hivi, wewe enda tu unyonge, utaacha kumiss Rapcha. Enda tu unyonge udozi, unaona, because Rapcha arudi, ulisha blunder. Ama uende utafute Kalikabodi mfanye naye podcast ama Abel Mutua. Eh? Mm.